Hivi sasa nchini Tanzania, kauli mbiu ya ubaya ubwela, lakini mechi hii specifically tumeamua kuitengenezea slogan yake ili kuongeza chachu ya hamasa kwa wanasimba kuelekea katika mchezo huu. Kauli mbiu yetu kuelekea katika mchezo wa tarehe 9 dhidi ya Al Masry inasema hii tunavuka. Ukishasema hii una pause kidogo, usiunganishe hii tunavuka. Alafu usiseme hii, lazima uitolee tumboni kwa sababu hili jambo ni zito. Hii tunavuka. Hii tunavuka ina maana gani? Inamaanisha kwamba kwa misimu mitano tofauti tumekuwa tukiishia hatua ya robo fainali. Sasa safari hii tunavuka, tunakwenda nusu fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na hii imwingie kila mchezaji wa Simba ya kwamba safari hii tunavuka. Hii imwingie kila shabiki wa Simba ya kwamba safari hii tunavuka. Safari hii tunavuka kwenda hatua ya nusu fainali. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, natumai nimekava kila eneo, lakini ningependa tu kuwapa taarifa kuhusiana na mchezaji wetu Che Malone Fondoh ambaye nyote mnafahamu ya kwamba alipata majeraha katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC. Kwa sasa Che Malone yuko Morocco akiendelea na matibabu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tayari ameshafanyiwa matibabu kwa awamu ya kwanza na sasa anaendelea vizuri. Tunasubiri madaktari watuambie baada ya matibabu ambayo amefanyiwa pengine atakuwa nje kwa muda gani, tutakuja kuwajulisha. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba wamuombee kijana wetu aweze kupona kwa haraka, aje aipiganie Simba, kwa sababu tuna nusu fainali na tuna fainali na tuna mechi ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunamhitaji hapo Che Malone Fondoh aje kuongeza nguvu, tutimize malengo yetu msimu huu. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa upande wangu mimi ambao nimeandaa nimemaliza. Chiko Shindi, kuna ambacho nimesahau baba? Vyote viko sawa eh? Sawa. Katibu wangu lazima nimuulize kama kuna mahala kumepelea. Baba, mimi nimemaliza. Kama kuna maswali karibuni. Ndio. Karibu Bwigane TV. Sawa bwana. Kutoka Bwigane TV anauliza vipi wale ambao walinunua tiketi kwenye mchezo dhidi ya Constantine na mechi ikaenda kuchezwa bila mashabiki. Wale wote ambao walinunua tiketi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Constantine, tiketi zao watazitumia katika mchezo wa tarehe 9 dhidi ya Al Masry. Kwa yule ambaye aliitunza tiketi yake, basi itatumika katika mchezo huu. Kwa wale ambao walinunua tiketi za Platinum, rekodi zao zipo, kwa hiyo watapigiwa simu moja moja na kuambiwa kwamba tiketi yako bado iko hai, hivyo kama una nia ya kuja Benjamin Mkapa tarehe 9, thibitisha ili tukupe utaratibu mwingine. Kwa wale wote ambao walinunua tiketi zao, kuna wengine walisamehe, walisema mtu alinunua labda ya tiketi ya 5,000, 5,000, what is 5,000? Kwa hiyo kuna ambao walisamehe, lakini kuna ambao walisema nasubiri mechi nyingine. Kwa wale wote ambao wanatudai tiketi zao watazitumia kuingia katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry. Kutoka RTV ameuliza kuhusiana na big screen. Yeah, very good question. Ni kweli mechi na Constantine tulifanya big screen. Sasa mimi nikikujibu hautoridhika. Konjoo Mwalimu Fadlu akujibu. Lakini nikwambie tu ya kwamba, ama nikutoe hofu tu ya kwamba hatujacheza mechi hapa kwa sababu iliingia kalenda ya FIFA. Kwa hiyo sio kwamba hatukucheza mechi ili tujiandae na Al Masry, no. Hatukucheza mechi kwa sababu ya kalenda ya FIFA iliyopo. Na nikwambie hata mechi ya tarehe 27 ya kesho dhidi ya Bigman, kwa namna moja ama nyingine Simba Sports Club kwa kushirikiana na TFF tukakubaliana Mchezo huo uchezwe ili wachezaji wetu wapate hiyo rhythm ya kimashindano. Lakini kama haitoshi, wachezaji wetu wengi wamekuwa bize wiki hii kimashindano. Ukiachilia mbali hawa ambao wako kambini, tumecheza mechi za kirafiki hapa, hizo usihesabie. Lakini jana mimi nilikuwa naangalia mechi ya Taifa Stars huku nafurahi kwa sababu namuona Shaba anacheza, amepata game time na match fitness. Namuona Kapombe anacheza tena anamaliza dakika 90 anapata match fitness. Namuona Kibu Deng anawakimbiza Waarabu anapata match fitness. Namuona Kagoma alivyoingia nikafarijika kwa sababu anapata kwa hiyo kila kitu kizuri kuelekea katika mechi. Sasa kitaalam zaidi atakufafanulia Mwalimu Fadlu. Kutoka Yoma anaulizia kuhusiana vipi kama Benjamin Mkapa isiporuhusiwa. Sisi watu positive huwa hatuzungumziagi negative. Sisi tunachoamini Benjamin Mkapa itaruhusiwa, na ndio maana nguvu yetu yote tumeielekeza Benjamin Mkapa. Vipi kama isiporuhusiwa? Huo upande wa hatujui, yani hatujui huko kukoje, kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia. Mawili ya mwisho tuagane. Ndio bwana. Hujauliza siku nyingi.
Msemaji, kwanza hongereni kwa kauli mbiu nzuri ya kutia hamasa, lakini swali langu kuhusiana na mzee Azim Dewji alizungumza kuhusiana na swala la ndege. Tumeona mashabiki wakizungumza mtaani kwamba klabu ya Simba imepata nafasi ya kupewa ndege na serikali kuelekea katika mchezo wao Misri. Taratibu zikoje? Ni kweli? Lakini pia ni mashabiki gani ambao watapata hiyo nafasi ya kwenda kusupport timu?
Na tuchukue na mwisho kabisa, tukifunga tumefunga, muda wa kufuturu unakaribia.
Msemaji, mimi natoka kidogo kwenye huu mchezo kama itakuwa ni sawa, lakini narudi kidogo kwenye swala la dabi.
Uliza lakini sitojibu.
Kuna taarifa imetoka kwamba kesho kutakuwa kuna kikao ambacho mmeitwa nyie Simba, wapinzani wenu pamoja na bodi ya ligi, mtakutana na waziri mwenye dhamana mwenyewe. Lina ukweli hii taarifa?
Sawa. Kuhusiana na ndege ambayo moja kati ya wanachama waandamizi wa Simba Sports Club walitangaza na of course ikazua hamasa kubwa kwa mashabiki wengi wakitaka kufahamu utaratibu ukoje. Niseme tu ya kwamba zipo jitihada ambazo zilifanyika na zimeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunapata usafiri utakaoweza kuaccommodate mashabiki wengi na kwa njia rahisi na nyepesi ya kuwawezesha kufika Misri kwenda kuisapoti Simba yao. Niseme tu mpaka hivi sasa bado mipango hiyo wajulisha na tutawapa utaratibu rasmi namna gani watu wanaweza kusafiri. Timu inasafiri tarehe 28 lakini mechi ni tarehe 2. Kwa hiyo kama kuna chochote hapo kabla ya tarehe 2 basi tutawajulisha, tutawapa utaratibu, watakuja hapa klabu, watasimamiwa na jambo hilo litafanyika. Mkiona kimya, jua utaratibu ambao tunakusudia kufanya umeshindikana na mtalazimika kuisubiri Simba Sports Club itakaporejea Tanzania kwenda kuisapoti Benjamin Mkapa. Ameuliza kuhusiana na swali la dabi. Dada yangu kutoka Mtanange TV, usichanganye makande na pilau. Leo ilikuwa ni siku ya pilau. Asante sana.